Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Padre Aidan Sylvester Kadudu, ni paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Patrice jimboni Morogoro. Leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, napenda kuwaletea tafakari ya neno la Mungu ambayo masomo yetu, somo la kwanza linatoka barua ya Mtakatifu Timotheo sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 16, na somo la pili la Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 7 aya ya 16 hadi aya ya 36 hadi ya 50. Wapendwa, wazo kuu la leo hasa kutoka katika Injili ni kwamba upendo wa Yesu unamfikia mtu yeyote. Katika maisha yetu kuna baadhi ya watu tunawatenga, tunawaweka mbali, tena wakati mwingine tunaona hawafai kwa lolote. Ndio ilivyokuwa hata nyakati za Yesu. Kuna watu walionekana wabaya na wazambi, na kwa namna hiyo watu walionekana hawafai mbele za Mwenyezi Mungu na hawafai kufanya lolote, hawafai kuonekana na wale ambao wanajulikana kuwa ni wazuri. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anaondoa mipaka hiyo, anaondoa miiko hiyo, anaondoa misimamo hiyo ambayo kwa kweli haifai na ni mibaya. Wapendwa, Yesu anakaribishwa nyumbani kwa Mfarisayo ambaye alionekana ni mwenye dhambi, alionekana hafai mbele za watu. Hapa Yesu anatenda mambo mawili ambayo yalionekana si ya kawaida. La kwanza ni kuingia nyumbani kwa Mfarisayo ambaye ni mzambi, hafai. Lakini la pili ni kusamehe dhambi. Kikuwa kitu cha ajabu kwake kusamehe dhambi kwa mtu ambaye alionekana kabisa mbele za watu hafai, hana lolote. Yesu anaingia nyumbani ambapo ni kwa mzambi, mtu asiyefaa. Yesu anaupeleka upendo wake huko kwa mtu huyu ambaye alikosa matumaini, alionekana na yeye mwenyewe alifikiri hivyo kwamba hafai mbele za watu, lakini Mwenyezi Mungu anamletea matumaini mapya. Bwana wetu Yesu Kristo anampa tumaini jipya, kwa sababu baada ya kumkaribisha naye akaenda kwake na akaingia na akala nyumbani kwake. Hakuishia hapo, bado alimsamehe dhambi. Uwezo wake wa kusamehe aliuonyesha hapo, uwezo wake wa kimungu kwamba yeye ana uwezo wa kufanya lolote. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mwenye akili, hakuna mpumbavu. Kwa Yesu wote tupo sawa, wote tunahitaji upendo wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha upendo usiobagua. Je, mimi kwa nini nabagua? Napenda ili nipate kitu, napenda ili kesho nipendwe, napenda tuuige upendo huu wa Mwenyezi Mungu. Upendo huu, upendo wa Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anaoonyesha haubagui. Kumbe na sisi tumuite katika mioyo yetu, tumuite katika yote ambayo tunayafanya katika maisha yetu, tumuite katika nafasi zetu mbalimbali, ili aweze kuingia ndani kwetu na tuweza kutusamehe na kuweza kutugusa kama alivyomgusa huyu Mfarisayo, kama Yesu alivyoonyesha. Kwa kufanya hayo, tunawapa matumaini mapya wale wasiopendwa, wale waliotengwa, wale wanaochukiwa na wale ambao wanaonekana hawafai mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini sio mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya macho yetu sisi ambao tunaona hivyo kwamba hawafai, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja anafaa. Tumwombe Mungu mwenye huruma Aweze kutujalia daima kutumia nafasi zetu tunazozipata katika sehemu mbalimbali, pale ambapo tunapata nafasi ya kuweza kutoa msaada, ya kuweza kuwapa matumaini mapya watu, basi tuweze kufanya hivyo tena kwa upendo kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Wale wote ambao wanakosa matumaini mbele za Mwenyezi Mungu, tuwarudishie matumaini kwa kuwasaidia. Wapo wengi ambao wanahitaji misaada yetu katika familia zetu, katika jamii zetu na sehemu zozote ambazo tunakuwepo. Basi tutumie muda huo, tutumie nafasi hizo kuweza kurejesha matumaini mapya kwao. Bwana wetu Yesu Kristo alimrejeshea matumaini mapya Mfarisayo na kuweza kujiona kwamba anafaa mbele za Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kumsamehe dhambi na kujiona kwamba yeye ni mtu mpya tena mbele za Mwenyezi Mungu. Kumbe na sisi tuwafanye watu wengine, sisi ni Kristo wengine, tuwafanye na wengine waweze kuwa na matumaini mapya, waweze kuwa na maisha mapya. Tumombe Mungu mwenye huruma atujalie daima tuweze kuzitumia nafasi hizo kwa ajili ya kujipatanisha kwanza sisi wenyewe na Mwenyezi Mungu wakati tunamkaribisha katika maisha yetu. Tumkaribishe katika maisha yetu. Tutamkaribishaje? Kwa kutenda matendo mema, kwa kusali, lakini kwa kutimiza wajibu wetu kila wakati. Tusiwe watu wa kuongea kwa mdomo, lakini watu wa kuonyesha kwa matendo. Wapendwa, napenda kuwashukuru kwa tafakari hii, lakini haya yote ambayo tunayasema basi yasiishie katika kusema, tuishie katika kutenda. Bwana wetu Yesu Kristo aliyafanya yote kwa matendo. Kumbe na sisi tuyafanye hayo yote kwa matendo. Napendwa, ninayo furaha kubwa vile vile na mimi siku hii ya leo natimiza mwaka mmoja wa upadri wangu. Basi mweze kuniombea niweze kuyafanya yote kwa matendo na si kwa maneno. Tumsifu Yesu Kristo.